Tulikuwa Barwessa, tukaenda Marigat, watu wanalia. Leo tumekuja hapa Pokot, watu wanalia, wanalia. Kwanza wanalia juu ya gharama ya maisha, bei ya unga imepanda juu zaidi, bei ya sukari imeenda juu juu zaidi, bei ya maziwa imepanda juu juu zaidi. Jubilee wanadanganya Wakenya ati wameleta mahindi kutoka Mexico, ati unga ni bei yake sasa shilingi 90. Hiyo unga ya shilingi 90 iko hapa? Umeiona hiyo unga? Hiyo unga iko tu kule Sagoit na kule Gatundu, sio? Sasa wanajubilee wameshindwa kurekebisha uchumi. Sisi kama wananasa tunasema tukishika hatamu ya utawala, gharama ya maisha itarudi chini mara moja. Mambo ya wakulima, wakulima wanalia, manake wanasema bei ya mahindi imerudi chini. Pale tumekutana na viongozi wametuambia sasa wakulima wamekuwa wafukara kwa sababu bei ya mahindi ni chini. Sisi tulipokuwa kwa serikali, Raila, Kibaki na Kalonzo, tuliwacha kama bei ya mahindi gunia moja ilikuwa shilingi 3,200. Jubilee walipoingia wakashuka chini mpaka 2,200. Baada ya kelele kelele mingi wamerudisha 3,000. Juzi kama mahindi imekosekana katika nchi yetu hii, wameenda Mexico, wananunua gunia kwa wakulima wa Mexico shilingi 4,600. Wamekataa kulipa wakulima wa Kenya 3,200, wanalipa wakulima wa Mexico 4,600. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Alafu wanadanganya nyinyi, oh, mei imekosekana hapa, tutaleta kutoka Mexico. Baada ya siku 4 mahindi imefika hapa. Meli gani inaweza kutoka Mexico ifike Mombasa siku 4? Wakiulizwa wanasema oh, hiyo meli ilikuwa hapa Afrika Kusini, ilikuwa inangoja tu. Inangoja nini? Wakenya wanakufa na njaa. Alafu Ruto anasema tio kulikuwa hakuna mahindi, ikija namna hiyo na wanasema ati imekuja haraka haraka. Hapana, tunauliza Bwana Ruto, sema ukweli. Manake Biblia ilisema sema ukweli na ukweli itakaweka wewe kwa huru, sio? Say the truth and the truth shall set you free. Hii mahindi ambayo mleta hapa ilitoka wapi? Sio? Neno ya pili ni mambo ya usalama. Usalama, Wakenya wanalia, Wapokot wanalia, Waturkana wanalia, Wamarakwet wanalia, Wakenya wanalia, Watugen wanalia juu ya mambo ya usalama. Watu wanauawa ovyo ovyo, wanaua ng'ombe, wanapiga ng'ombe risasi, wanapiga na bomu, wanakanyaga na tingatinga. Juzi nilikuwa kule Laikipia, nimeona pale ambaye ng'ombe imewekwa namna hii kwa laini, tingatinga inakuja na wakanyaga mpaka ndama inatoka kwa mgongo ya mama yake. Je, huyo mtu huyo ana akili timamu kweli?
Ana akili timamu kweli? Wanaua wananchi, wanaua hata mifugo yao. Ng'ombe imefanya makosa gani? Kwa nini ukanyange ng'ombe na tingatinga? Hata sio uchinje, upatie watu wengine wakule, sio? Upande mwingine wanajigamba tu nyinyi mnakula nyama, wengine wanameza mate. Wana Jubilee wameshindwa kulinda usalama ya Wakenya. Wameleta majeshi hapo, majeshi wanakaa pale tu kama sanamu, hakuna usalama ambaye imekuja. Wameshindwa kudumisha amani Kenya hii, na hata wakikaa miaka 400 zijazo hakuna kuwa na usalama. Dawa ni kuwapeleka nyumbani na kuleta NASA. Neno ya tatu ni neno ya ukosefu ya kazi kwa vijana, sio? Si vijana mliahidiwa kazi, mmepata kazi? Mmepata kazi? Vile vile watoto waliahidiwa laptop. Hiyo laptop imefika hapa Makutano? Maana hiyo laptop, maana hiyo laptop. Walisema ati watatengeneza barabara ya lami kilomita 10,000. Hiyo lami mmeona? Maana hiyo lami, yale lami ambayo iko hapa ilitengenezwa na Raila Amolo Odinga. Na pale niliwacha nilikwama hapo, inangoja Raila arudi kwa serikali ndio hiyo barabara ijengwe ikishe. Sawa sawa. Sasa wana Jubilee wametoa ahadi mingi zaidi. Upande wa elimu walitoa ahadi.